Nchi zaidi duniani zimeendelea kuzipiga marufuku ndege zao kwenda Uingereza ili kuzuia kuenea kwa aina mpya ya virusi vya korona. Halmashauri Kuu ya Umoja wa Afrika imesema Ethiopia ilichukua hatua halali ya kijeshi katika jimbo la Tigray kulinda utulivu wa nchi. Na mwanaume aliyekiri kushambulia sinagogi la mjini Halle, Ujerumani, amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Habari kamili. Moscow. Nchi zaidi duniani zimeendelea kutangaza kuzipiga marufuku ndege zao kwenda Uingereza ili kuzuia kuenea kwa aina mpya ya virusi vya korona vilivyogunduliwa nchini humo. Nchi zilizojiunga na orodha na mataifa kadhaa ya Ulaya ni pamoja na Kuwait, Tunisia, Urusi, Oman, Saudi Arabia pamoja na Chile. Nchi nyingine ni Israel, El Salvador, Morocco, India, Jordan na Argentina. Mbali na Uingereza, nchi hizo zimezuia pia ndege kutoka na kwenda Afrika Kusini na Denmark ambako kuna virusi vipya vilivyogundulika. Wakati huo huo, mchambuzi wa kujitegemea wa Uingereza Dr. John Campbell ameiambia DW kwamba aina mpya ya virusi vya korona vilivyogunduliwa Uingereza huenda vikaambukiza zaidi kwa 70%. Aidha, amesema sababu virusi hivyo vimekuwepo tangu mwezi Septemba, kuna uwezekano tayari vimeingia kwenye nchi kadhaa za Ulaya. Brussels. Mabalozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo kwa mazungumzo ya dharura kuzungumzia jinsi ya kuratibu namna ya kushughulikia aina mpya ya virusi vya korona vilivyogundulika Uingereza. Waziri wa usafiri wa Ufaransa Jean Baptiste Djebbari amesema maafisa wanatarajia kuanzisha hatua za usafi barani Ulaya katika muda wa saa chache zijazo ambazo zitaruhusu usafiri kutoka Uingereza kuanza tena. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amesema vizuizi vya usafiri vimewekwa katika juhudi za kuepusha hali ya kutodhibitika kwa virusi hivyo, lakini hilo sasa linaratibiwa na nchi wanachama 27 za Umoja wa Ulaya.
Wir werden uns bei den weiteren Schritten, insbesondere die Maßnahmen auch nach dem 31.12.
Tutashirikiana kwa karibu na nchi wanachama katika Umoja wa Ulaya kuhusu kuchukua hatua zaidi, hasa zitakazochukuliwa baada ya Disemba 31 mwaka huu, kwa sababu ni muhimu kuwa na mpangilio ambao ni halali kwa kila mmoja, na kuzuia watu kuingia au kusitisha safari za ndege haiwezi kuepukwa na nchi nyingine mwanachama wa Umoja wa Ulaya.
dieses Jahres hinaus gestalten, sehr eng mit den Mitgliedstaaten der Europäischen Union abstimmen, denn es ist natürlich wichtig, dass das ein Weg ist, für alle gilt und ein entsprechendes Einreisestopp oder ein entsprechendes Flugverbot über andere Mitgliedstaaten der Europäischen Union umgangen werden kann.
Malori na wasafirishaji wengine wa mizigo wanakabiliwa na usumbufu mkubwa baada ya nchi nyingi za Ulaya kusitisha safari na Uingereza jana na leo. Huduma za usafiri wa treni za Eurostar kutoka London kwenda Brussels, Paris na Amsterdam pia zimesitishwa. Nairobi. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amesema Ethiopia ilichukua hatua halali ya kijeshi katika jimbo lake la Tigray kulinda umoja na utulivu wa nchi. Mahamat ameyasema hayo jana jioni mwishoni mwa mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Pembe ya Afrika IGAD. Amesema kampeni ya jeshi la Ethiopia jimboni Tigray ilikuwa halali kwa majimbo yote na kwamba mateso waliopitia wanadamu katika mzozo huo ndio sababu ya kuwepo wasiwasi. Amesema hata hivyo haiwezi kukanushwa kwamba mzozo wa Tigray umesababisha watu wengi kukosa makazi na umakini unabidi kuangaziwa kwa wakimbizi na watu wasio na makazi. Mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi wa Ethiopia, Kenya, Djibouti, Somalia na Sudan pamoja na maafisa kutoka nchi jirani. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed aliwashukuru viongozi hao kwa kuelewa na kutambua hatua zilizochukuliwa za utekelezaji wa sheria kama halali. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Magdeburg. Mahakama ya Ujerumani imemhukumu kifungo cha maisha gerezani mwanaume mwenye umri wa miaka 28 ambaye alikiri kufanya mashambulizi la kigaidi mwaka 2019 kwenye sinagogi la mjini Halle. Stefan Balliet, mfuasi wa siasa kali za mrengo wa kulia, amekutwa na hatia ya mauaji ya watu wawili na zaidi ya makosa 50 ya jaribio la mauaji mwishoni mwa kesi yake ya siku 26. Jaji Ursula Mertens amelielezea shambulizi hilo kama shambulizi la woga wakati anaisoma hukumu hiyo. Balliet hakujibu lolote, lakini alikuwa akiandika maelezo.
Waendesha mashtaka walitaka mtuhumiwa ahukumiwe kifungo cha maisha gerezani kama hatua ya tahadhari kumzuia mtu huyo kufanya uhalifu mwingine na kupeleka ujumbe kuhusu uzito wa makosa aliyoyafanya. Upande wa utetezi haukupinga mashtaka hayo, lakini ulitoa wito hukumu kuwa ya haki. Vienna. Nchi zilizosalia kwenye makubaliano ya nyuklia ya Iran ya mwaka 2015 zimesema zinajiandaa kwa uwezekano wa Marekani kurejea kwenye mkataba huo wakati rais mteule Joe Biden atakapochukua madaraka mwezi ujao. Biden ambaye ataapishwa Januari 20 kuiongoza Marekani ameonyesha ishara kwamba nchi yake itajiunga tena na makubaliano ya pamoja ya utekelezaji yanayofahamika kama JCPOA ambayo yanalenga kudhibiti mpango wa nyuklia wa Iran. Mawaziri wa Iran, China, Urusi, Ujerumani, Uingereza na Ufaransa waliokutana leo kwa njia ya video wamesema wanatambua matarajio ya Marekani kurejea kwenye makubaliano hayo na kusisitiza utayari wao wa kulishughulikia suala hilo kwa juhudi za pamoja. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amesema mabadiliko ya utawala Marekani yanamaanisha kuwa kuna nafasi ya mwisho ya maendeleo ambayo haipaswi kupuuzwa. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema vikwazo vya Marekani katika mradi wa bomba la gesi unaogharamiwa na Urusi na Ujerumani unaojulikana kama Nord Stream 2 ni kitendo cha vita vya kisiasa. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov ameliambia shirika la habari la Urusi TASS kwamba hivyo ni vita vya kisiasa vinavyotumiwa na Marekani. Bomba hilo linalotarajiwa kusafirisha gesi moja kwa moja kutoka Urusi kwenda Ujerumani, nchi yenye uchumi mkubwa barani Ulaya, kupitia njia iliyo chini ya bahari ya Baltic. Ujenzi wa bomba hilo umeanza tena mwezi huu baada ya kusimamishwa mwaka uliopita kutokana na vikwazo vya Marekani. Inaripotiwa kuwa bomba hilo limekamilika kwa 90%. Marekani imesema bomba hilo linatishia usalama wa washirika wake wa jumuiya ya kujihamia NATO katika Umoja wa Ulaya kwa kuongeza utegemezi kwa Urusi. Hong Kong. Mahakama ya juu ya Hong Kong imesema uamuzi wa serikali ya mji huo kuitumia sheria ya enzi za ukoloni kuzuia watu kufunika nyuso kwenye maandamano na mikutano ya umma wakati wa maandamano ya kupigania demokrasia mwaka 2019 ulikuwa halali. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Tuliokuandalia jioni hii ni pamoja na mataifa yaendelea kudhibiti safari na wasafiri kutoka Uingereza baada ya aina mpya ya kirusi cha korona kugundulika nchini humo. Nchini DRC, mgawanyiko unaendelea kuwa mkubwa katika muungano wa vyama vinavyomuunga mkono rais wa zamani Jose Kabila. Wakongomani wenyewe wanasemaje? Utawasikia kwenye matangazo haya. Na Rais Paul Kagame wa Rwanda amelihutubia taifa leo na kugusia mazungumzo yanayofanyika na nchi jirani ya Burundi juu ya kuimarisha usalama wa nchi hizo mbili. Kumbuka unayo nafasi ya kuchangia matangazo haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook pamoja na Instagram. Weka maoni yako, tutayasoma. Tutafute tu kwa anwani ya DW Kiswahili. Kwanza lakini tunakupasha tuliokuandalia jioni hii. Mataifa duniani kote yameendelea kupiga marufuku safari za ndege pamoja na wasafiri kutoka Uingereza, wakati nchi hiyo ikiripoti kuwa aina mpya ya kirusi cha korona iliyogundulika nchini humo inasambaa kwa kasi na haijaweza kudhibitiwa. Amina Abubakar na taarifa kamili.
India ilisimamisha kwa muda ndege zote kutoka Uingereza kuingia nchini humo kuanzia usiku wa kuamkia leo hadi tarehe 31 Disemba, ikisema kuwa yeyote pia atakayeingia nchini humo kutoka Uingereza kupitia safari za kuunganisha inabidi apimwe virusi vya korona. Poland ambayo kama India ina idadi kubwa ya wakazi wake wanaoishi nchini Uingereza imesema inasimamisha safari zake za ndege kutoka nchini humo. Urusi nayo imefuata mkondo huo huo baada ya idadi ya watu wanaougua ugonjwa wa korona Uingereza kupanda maradufu. Ufaransa kwa upande wake ilikuwa imeshapiga marufuku bidhaa na wasafiri kutoka Uingereza kuingia nchini mwake, aidha kwa kupitia njia ya bahari, ardhini au reli. Marufuku hii inakuja wakati baadhi ya kampuni zikijaribu kuhamisha bidhaa zao kukiwa kumesalia siku kadhaa tu kabla ya Uingereza kuondoka rasmi katika mifumo ya kibiashara ya Umoja wa Ulaya tarehe 31 Disemba. Kulingana na ofisi ya Waziri Mkuu wa Ufaransa Jean Castex, saa 48 Ni muda muwafaka wa kujadili jibu la pamoja la Umoja wa Ulaya kuweka mikakati ya kukubali wasafiri kutoka Uingereza kuingia nchini humo, lakini kwa masharti ya kupima virusi hivyo kwanza. Ujerumani pia imejiunga na mataifa mengine yanayozuia ndege za Uingereza kuingia nchini mwake hadi Disemba 31. Katika muda huo ndege za mizigo tu kutoka huko ndizo zitakazokubaliwa kutua katika viwanja vya ndege vya Ujerumani, Italia, Ubelgiji, Finland, Uswizi, mataifa ya Balkan, Canada, Uturuki, Iran na Israel, Saudi Arabia, Kuwait na Argentina ni miongoni mwa mataifa yaliyopiga marufuku safari za ndege kutoka Uingereza katika mataifa yao, huku wengine wakipiga marufuku pia ndege kutoka Afrika Kusini na Australia kuliko gunduliwa kirusi kipya cha korona. Kwa upande wake, waziri wa afya wa Uingereza Matt Hancock amesema kwa sasa aina hiyo ya kirusi hakijadhibitiwa, lakini wanafanya kila wawezalo kukizuia kusambaa zaidi. Mwezi Septemba, wanasayansi wa Uingereza waligundua aina mpya ya kirusi cha korona wanachoamini kinaambukiza kwa 70% zaidi ya kirusi kilichokuwepo, na siku ya Ijumaa idara ya afya ikaijulisha serikali ya Uingereza mara moja baada ya hatari yake kuthibitishwa. Muda wowote kutokea sasa, waziri mkuu Boris Johnson wa Uingereza anatarajiwa kuzungumza na kamati ya dharura mjini London kuhusu hatua mataifa mengine inayochukua kupiga marufuku ndege za taifa hilo kutokana na uwepo wa kirusi hicho kipya.
Alikuwa ni Amina Abubakar na hali ya mambo duniani na janga la virusi vya korona. Tuelekee Afrika. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, muungano wa vyama vilivyo upande wa rais wa zamani Joseph Kabila FCC unaendelea kugawanyika baada ya wabunge kumpindua Jeanine Mabunda aliyekuwa spika wa bunge kutoka chama cha Kabila. Baadhi ya vyama vinavyounda muungano huu vimewalaumu viongozi wakuu wa FCC kwa upendeleo na ubaguzi unaotishia anguko lake. Jean Noel Bamweze anaarifu mengi kutoka mjini Kinshasa.
Tangu kuondolewa kwake Jeanine Mabunda katika nafasi ya spika wa bunge la jamhuri, muungano wa kisiasa wa Joseph Kabila FCC unakumbwa na hali ya vurugu miongoni mwa wanachama. Wengi waliomba kujiuzulu kwake Nehemie Mwilanya ambaye ni mratibu wa FCC pamoja na viongozi wengine wakiwemo Evariste Boshab, Ramazani Shadary, Aubin Minaku, Adolphe Lumanu na wengine. Watu hao wanawekwa sasa kando kama alivyotangaza Evan Ilunga toka chama cha ANADEC na ambaye ametangaza kuanzishwa kwa muungano uitwao FCC Progressist.
L'ANADEC annonce le lancement d'un courant politique dénommé FCC Progressiste.
ANADEC inatangaza kuanzishwa kwa muungano wa kisiasa ujulikanao kama FCC Progressist. Muungano huu unawaletea matumaini wale wote waliobaguliwa, wale waliowekwa kando na ambao hawakushughulikiwa kufuatana na upendeleo. Lengo ni kuulinda wingi wa jamaa la kisiasa la Joseph Kabila.
Joseph Kabila.
Kuundwa kwa kundi hilo lililojiegua kutoka muungano wa FCC ambalo hakutambuliwi na baadhi ya vyama vingine vinavyomuunga mkono Kabila, vinavyosema kwamba tangazo hilo limetolewa na chama kimoja wala halijulikani na vyama vingine. Tangu wiki iliyopita tayari miungano mine iliyomeguka kutoka FCC imetangazwa, nayo ni FCC Renaissance, FCC Renovateur, FCC Republican na FCC Progressist. Raia wengi tuliokutana nao wanawaza kwamba mgawanyiko huo unajitokeza kwa lengo la faida za kibinafsi na ndio unakuja kuisambaratisha kabisa FCC.
Moi, je pense que c'est la fin de ce régime. La division déjà, c'est
Mimi nawaza huo ndio mwisho wa utawala huo, kwani mgawanyiko unakuja kuzimaliza nguvu waliokuwa nazo. Tusubiri tuone, ila mimi nawaza huo ni mwisho. Kunakuwa FCC nyingi na hawataungana tena. Nawaza huo ni mwisho.
jamais uni et c'est la fin.
Ce sont des gens qui sont pour leurs intérêts.
Ni watu ambao wanaona tu faida zao binafsi. Wangelijishughulisha na faida za raia hawangegawanyika. Mmoja akiona mwingine anapata, naye anataka pia apate. Wote wanafuata tu faida za kibinafsi na zisizoambatana na maendeleo ya Kongo yetu.
Notre
Siku hizi wengi miongoni mwa wanachama wa FCC wanauhama muungano huo wake Joseph Kabila ili kujiunga na muungano wa taifa ulioundwa naye Rais Felix Tshisekedi. Jean Noel Pamweze, DW, Kinshasa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Rais